Usabwa guseka inshuro 14 ku munsi.
Aha, inakupasa kucheka mara 14 kwa siku.
Zikangana izo nshuro zikangana n'iminota 15.
Hizo nafasi hiyo, idadi ya kucheka inalingana na dakika 15 katika masaa 24.
Ugaseka uri kumwe n'uwo washatse,
Unacheka ukiwa pamoja na yule ambaye ni mwenzio, simucheki.
mbese mwasekara? Murakoze.
Asante sana.
Buriya amaraso agize ibyo bita umuvuduko ukenewe.
Ni kusema damu, ukicheka tu damu inakuwa na nguvu ya kutembea kabisa haraka.
Aho yari akonje arashyushye,
Pale damu ilikuwa na ubaridi inachemuka.
aho atari ari kugera mu mutwe arahageze.
Mahali ambapo damu ilikuwa haiwezi kuingia kwa kichwa sasa inafika.
Ubwo mubaye nk'umuntu uteye akabuye mu kidendezi cy'amazi.
Sasa ninyi mnakuwa kama mtu ambaye anatupa jiwe kwenye dimbwi la maji. Unaona kwamba maji kale kamviringo ka jiwe kanapanuka.
Umugabo n'umugore bagiye kuryama basetse,
Mume na mke ambao wanakwenda kulala wakiwa wana furaha na tabasamu na kucheka, miili ya mtu anakuwa mzee akiwa na kumbukumbu za kichwani,
umuntu asaza yibuka, agira amagufa akomeye iyo aseka,
anakuwa na mifupa ambayo ni imara wakati anaishi kwa kucheka, Yaani digestion ama uyeyushaji wa chakula.
ibyo kurya binogeka neza. Tuvurira ubuntu,
Tunatibu kwa neema ama kwa bure.
niko twabwiwe ngo muhere ubuntu namwe muzatangire ubundi.
Ndivyo tuliamriwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tumepata bure nasi tutoe kwa bure.
Nta kimenyane,
Hakuna mambo ya kupendelea, hakuna mambo ya undugu, hakuna mambo ya kuomba pesa.
nta kivandimwe, ntamufuragiro, nta nukira uzansure.
Na hakuna kusema kwamba ukisha kuona magonjwa yako basi uje uniangalie.
Ntabwo tuganyira abarwayi ngo twebwe isabune yashize.
Hatuambie wagonjwa kwamba kwanza sisi hatuna sabuni.
Kabaze mu bagorozi imiti y'ibitambikiro.
Usiulize kwa watengenezaji zile dawa za mitambikio za umizimu za pepo wachafu.
Ntukababaze amavuta y'intare.
Usiulize watengenezaji mambo ya mafuta ya simba.
Wumve ko nta miti y'abagorozi yo gusiga umuntu ngo atagira umukoshi.
Hapa kabisa usikie ya kwamba mwalimu anataka kutuonya. Hakuna dawa ya watengenezaji ya kupaka mtu ili asipate mwako ama.
Ingingo ya iki twakora duhagarike umuvumba w'indwara n'ubugome.
Tunaweza kufanya jambo gani ili tusimamishe kabisa dhoruba ama mafuriko ya magonjwa na uasi?
Ikirenge cya mbere gushinga mu bugorozi ni ukomera kwirinda no kwitegeka.
Hatua ya kwanza kuingia katika matengenezo ni kujua kuwa na kiasi na kujita.
Umugore wese w'umunyabwenge
Huyu mwanamke ambaye ni mwenye busara ama ni mwenye hekima
ahunga amakabutura,
ajiepushe kabisa na makapitula.
bwa bukabutura bufashe bita mayo,
Tule tukapitula ambacho tunashikilia ambacho wanaita mayo,
ndetse n'ibyo bita pantalo.
hata na suruali.
Bakubaganye b'abakobwa n'abasore cyangwa abagabo n'abagore bagasambana,
Ni kwamba kwa wanaume ama wanawake, wavulana ama wasichana, wale ambao wametenda tendo la ndoa
bakavura n'indwara bita syphilis et blennorragie.
wanakutana na magonjwa hayo ya sifilisi ama brenology.
Bakeneye ikintu bita Kenkina gusa kuko
Hao wanahitaji kupata unga ama ngozi ya Kenkina.
yarangiza.
Linda Afya.
Muraho mwese,
Hamjambo wote.
amasaha nk'aya ngaya kubo turi kumwe n'abo tutari kumwe bari kure yacu.
Kwa masaa kama haya, kwa wale ambao wako mahali hapa na wengine walio mbali na sisi,
Uyu mugiye kuvugana ni NZUNGU Gadi.
mwalimu wetu ama mhuduma wetu ni NZUNGU Gadi na mtafsiri wake ni Kamaradi Bisengimana.
Tugiye kwigana rero ikigwa giheruka kuri isakazamajwi ryaguye.
Tunataka kujifunza somo la mwisho katika mitambo hii ambayo inafika mbali kwenye masafa marefu.
Reka dusenge.
Basi tutaomba.
Data wa twese ukiranuka uri mu ijuru,
Baba yetu mwenye haki uliye mbinguni,
urakoze cyane kuba dukoreye byinshi,
asante sana kwa kuwa umetutendea mengi.
abari na hafi n'abari kure uhererwe icyubahiro muri twese.
Kwa walio karibu na walio mbali, upewe sifa ndani mwetu.
Tube hafi kandi dukomeze,
Uwe karibu nasi na utuimarishe,
uduhe ubwenge n'umwuka byatuma twumva ibyo ushakaho.
utupatie hekima na roho ambayo itatufanya tufahamu yale ambayo unataka kwetu.
Tubyambaje mu izina rya Yesu.
Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Aya masaha mu byo twemererwa,
Masaa haya kwa yale ambayo tunakubaliwa,
iyo turi mu Materaniro nk'aya ngaya
Tunapokuwa katika mikutano kama hii ambayo ni mikutano ya makambi,
yitwa camp meeting, tuba tugomba kuhigira amahame agenga y'Imana,
inatupasa kujifunza misingi ya imani,
inzira ngari y'ubukristo,
njia pana ya Ukristo.
tukahigira ubuyobe ngo twerekane neza uko abantu bava mu buyobe,
Tunapaswa kujifunza tupate kujua upotofu na namna watu wanapaswa kuukimbia upotofu,
nyuma tukahigira n'amagara mazima.
na baadaye tunapaswa kujifunza mambo ya afya.
Rero kuba twumva tugiye kwiga ibirebana n'amagara mazima.
Basi kwa watu ambao wanatusikia, tunataka kujifunza kuhusu afya.
Iki kigo cy'amagara mazima
Somo hili ambalo ni la afya,
turakiga mu buryo bwaguye ariko mu bugufi.
tutajifunza kwa upana lakini kwa machache.
Ese koko kirakenewe?
Je, somo hili linahitajika?
Ese nacyo ni ubugorozi?
Je, nayo ni matengenezo?
Ubuse gifite icyo kimariye abantu bose?
Je, lina mafaa kwa watu wote?
Reka ngibyo tugiye kuganira.
Hayo ndiyo tunataka kujifunza.
Aya magambo turi bwige dutya,
Maneno ambayo tutajifunza hivi,
ndagira ngo biraza kutworohera kubyumva,
nafikiri itakuwa rahisi kwetu kuyasikia
kugira ngo nibura buri wese abashe kumva ibisabwa,
ili kila mtu aweze kusikia yale ambayo ni mapashwa yanayotakikana,
kandi byose turabyitondera.
na yote kabisa tutakuwa makini kwa kuyasikiliza.
Noneho ubugorozi bw'iby'amagara mazima nibyo tugiye kuganira.
Basi matengenezo ya afya ndiyo tunataka kujifunza.
Burakenewe ku mpamvu zigera muri indwi.
Kwa sababu kama saba ujumbe huu unahitajika.
Ni ukwerekana ubuvuzi bwemewe
Ni kuonesha matunzo ama matibabu yanayokubaliwa, yale yalitabiriwa.
bwarahanuwe, ni Malaki 4:2.
Ni Malaki sura ya 4 mstari wa 2.
Ubwo rero ntabwo ari ibyaduka, si ibya none,
Sio kwamba ni mambo mageni, bali ni ya zamani.
ahubwo ni ibyahanuwe kuko byavuzwe n'Imana.
Ni mambo yaliyotabiriwa sababu yalizungumzwa na Mungu.
Iyo ni ingingo ya mbere ituma byigishwa.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza inayotusababisha kujifunza hili.
Ingingo ya kabiri, icyifuzo cy'Imana ni uko tuba bazima.
Hatua ya pili, mapenzi ya Mungu ni kwamba tuwe na afya njema.
Ni Ugutegeka kwa kabiri 7:12.
Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 12.
Ntitwabyanga rero kandi ari ibyo Imana itwifuriza.
Hatuwezi kukataa jambo hili kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu.
Gatatu, Yesu Kristo yabwirije ubutumwa kandi akiza n'abarwayi.
Tatu, Yesu Kristo alihubiri habari njema na akaponya wagonjwa.
Yadutumye gukora nk'uko nawe yatumwe.
Alitutuma kufanya kama alivyofanya yeye mwenyewe.
Aho ni Matayo 4:23, 24.
Hiyo ni Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 ama 23 na 24.
Yabwirije ubutumwa bwiza kandi akiza n'abarwayi.
Alihubiri habari njema na akaponya wagonjwa.
Arangije muri Yohana 17
Baadaye katika Yohana sura 17 mstari wake wa 18
umurongo wa 18 aravuga ngo Data uko wantumye niko nanjye mbatumye.
akaomba akisema kwamba kama ulivyonituma Baba, nami ndivyo nimewatuma.
Niba ari we wagutumye uzabikora, niba ataragutumye uzabyanga.
Kama ni yeye Yesu alikutuma utafanya hivyo, kama si aliyekutuma basi utakataa hayo.
Rero ku bw'ibyo ni ingingo ya gatatu.
Basi kwa hiyo hiyo ni hatua ya tatu.
Ku ngingo ya kane, yategetse intumwa ze kumwigana,
Kwa hatua ya nne, aliamuru wanafunzi wake wajifunze kwake, wamuige kwa kuhubiri habari njema na wamuige kwa kutibu wagonjwa ama kuwatunza.
ko babwiriza ubutumwa bwiza kandi bakize n'abarwayi. Nabyo ni itegeko.
Nayo ni amri.
Ni Mariko 16 umurongo wa 15 wa 16.
Ni Marko 16 mstari wa 15 na 16.
Iryo ni itegeko ry'umwami ku ntumwa ze.
Hiyo ni sheria ama ni amri ya Bwana Yesu kwa mitume wake.
Si iby'abagorozi, ahubwo abagorozi bagomba kubiyoboka.
Haya siyo mambo ya watengenezaji, bali watengenezaji wanapaswa kufuata hiyo shurti.
Ku ngingo ya gatanu, ku mpano z'umwuka harimo kuvura no gukora ibitangaza.
Kwa hatua ya tano, kwa karama za Roho kuna kutibu wagonjwa na kufanya miujiza.
Wishimiye ibitangaza kwanga kuvura
Ukifurahia miujiza unakataa kutibu wagonjwa, basi utakuwa umepotea.
ubuyobye. Wishimiye kuvura ukanga ibitangaza,
Ukifurahia kutunza magonjwa halafu unakataa miujiza, na pale utakuwa umedanganyika.
ubwo waba uyobye. Ahubwo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi nibwo bugingo.
Bali maneno ninayowaambia ndiyo roho na ndiyo uzima.
Ku ngingo ya gatandatu, abahanuzi bavurishije ibyaremwe.
Kwa hatua ya sita, manabii walitibu wakitumia viumbe ama maumbile.
Uwitwa Hezekiya yarwaye,
Hezekia alipokuwa mgonjwa, walichukua mti wa tini, matunda ya miti waliponda ponda,
bafashe igiti cy'umutini barangije barabisekura, babumbira ku ndwara yararwaye bita ulcère variqueuse mu Gifaransa cyangwa se icyo bise ikirashi mu Kinyarwanda.
wakaweka kwenye kidonda cha uvimbe ambacho alikuwa na gonjwa, halafu akapona.
Uwabivurisha buno ntabwo yaba yadutse.
Mtu ambaye anaweza kutumia tiba hiyo hawezi kuwa ni mgeni.
Kandi twubatse ku rufatiro Rw'intumwa n'abahanuzi.
Nasi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Abatwumva batwihanganire b'abanyamadini,
Kwa watu ambao wanatusikia wakiwa mbali au karibu wa madhehebu mbalimbali, watuvumilie.
kuko bajya batubwira gusa ngo ni abatambyi, ni Abalewi, ngo nabo babiryagaho, ariko twe twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ntabwo twubatswe ku batambyi.
Kwa sababu mara nyingi wanasema wao ni makuhani, ni Walawi na wanapasha kula kafara dhabihu, lakini sisi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, sio kwa makuhani.
Nta ntumwa yahembwe, nta mutambyi wahembwe,
Hakuna kuhani aliyepata mshahara na hakuna nabii aliyepata mshahara wala mtume.
nta ntumwa yahembwe, nta n'umuhanuzi wahembwe,
Hakuna mtume aliyepata mshahara wa duniani na hakuna nabii aliyepata mshahara wa duniani.
na Yesu ntiyahembwe,
Na Yesu mwenyewe hakupata mshahara.
we rufatiro ntiyahembwe,
Yeye ambaye ni msingi hakupata mshahara.
abahanuzi yatumye ntibahembwe,
Manabii aliyowatuma hawakupata mshahara, na mitume aliyowaachia kazi hawakupata mshahara.
intumwa yasigiye umurimo ntizahembwe. Twubatswaho,
Sisi tumejengwa juu ya msingi huo.
tuzubaka amahema, tuzabaha amahema ngo twibesheho.
Tutaweza kusuka mahema ili tuweze kujimudu.
Abo rero bagiye babikoresha nabo.
Basi wale nao walitumia njia hiyo.
Ku ngingo ya 7, Imana yiyambaza ibyaremwe
Kwa hatua ya saba, Mungu anatafuta msaada kwa viumbe vyake ili atibu.
mu kuvura. Imana yiyambaza ibyaremwe.
Yeye kabisa Mungu anatumia viumbe ili aweze kutibu.
Ni Zaburi 119
Ni Zaburi 119 mstari wa 91 ama 91.
umurongo wa 91. Amategeko yawe niyo atuma bibaho byose uyu munsi,
Amri yako ndiyo inasababisha vyote kuishi leo, kwa sababu vyote vinakutumikia.
kuko byose bigukorera. Ibyo Imana yaremye byose birayikorera.
Hayo yote ambayo Mungu aliumba vinamtumikia.
Ariko kuko turi abagorozi,
Lakini kwa sababu sisi ni watengenezaji,
ntitujya tubura n'ibisa n'ubugorozi iruhande rwacu.
mara nyingi tunakutana na kukabiliana na vinavyofanana na matengenezo karibu na sisi.
Njya numva abantu benshi cyane bagiye bana ngo ni ukubeshya no kubeshya,
Kuna watu wengi walikuwa wakisema ni uongo, ni uongo.
ariko reka mbwira ababeshyewe nti
Lakini niwaambie wale waliosingiziwa nikisema
iyo ubu buhanuzi budasohora twari kuba tutujuje ibyangombwa.
unabii huu usingelitimia, tusingelikuwa tumekamilisha vinavyotakikana kwetu.
Mbese mwasomye umurongo uvuga ngo bazababeshyera ibibi byinshi?
Je, mlisoma fungu la Biblia linalosema kwamba watawasingizia mambo mengi ya uongo?
None se ubwo bashohoje ubuhanuzi?
Walitimiza unabii.
Ubwo babeshye kimwe ntibanyurwe,
Hivi walinena uongo mmoja na hawakutosheka.
bagiye mu kigega cy'ibinyoma bayobotse umunyabinyoma, bazabeshya kugeza ubwo bava mwuka keretse bihariye.
Waliingia katika gara la uongo, walimfuata muongo, wataendelea kusema uongo mpaka mwisho, isipokuwa tu yule atakayetubu.
Ubwonko bubeshya ntibusaza, ntibujya buhuga, burarema.
Ubongo unaosema uongo hauzeeki, hata hauwezi kusahau jambo. Ubongo unabuni.
Yesu yaravuze ngo ni amahirwe, ntawuhura n'amahirwe ngo agende arira.
Yesu alisema kwamba kusingiziwa ni heri, hakuna yule ambaye atapata heri halafu aende akinungunika.
Murahirwa niba babeshyera ibiki?
Ninyi mna heri ikiwa watawasingizia maneno mengi.
None umuntu yaba yahiriwe yarangiza akagenda arira?
Sasa ukipata heri utaenda kwa manunguniko na ukilia?
Ntabwo bishoboka, ntabwo byashoboka.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Icyakora kuko ari abavandimwe,
Lakini kwa sababu ni ndugu zetu, basi wanaposema uongo tunahuzunika sababu yao,
iyo babeshye turababara, kuko dufite urukundo ruvuga ngo ntukishimire gukiranirwa kw'abandi,
kwa sababu tuna upendo unaosema usifurahie uovu wa mwingine.
ntukabone umuntu akoze icyaha ngo maze wishime,
Usimuone mtu mwingine akifanya dhambi alafu ufurahi wewe.
ntabwo waba wujuje itegeko ry'ubukiranutsi,
Hautakuwa umetimiza sheria ya haki.
kwaba ari ukwihorera ko mu bundi buryo.
Ni kama kujilipia kisasi kwa njia nyingine.
None umwana wawe yarwaye ibisazi
Sasa mtoto wako akiwa mwehu ama mwenda wazimu, alafu anamuweka kamba, utafurahia kamba hiyo ambayo inafunga mtoto wako?
bakamufunga, wanezererwa? Ntabwo wakwishima.
Hauwezi kufurahia.
Waba ubabajwe n'uwamuroze,
Unaweza kuwa unahuzunishwa na yule ambaye alimpagaa, unaweza kuhuzunishwa na kwamba yeye ni mgonjwa.
waba ubabajwe n'uko arwaye. Mujye mukunda n'ababanga,
Basi muwapende hata wale wanaowachukia, nayo inatibu magonjwa.
nabyo bivura indwara. Ndagira ngo ndatambutse aho ngaho.
Hapo anapita.
Impamvu mvuze ngo hariho rero ibyo kugira ngo tumenye impamvu ubugorozi bw'ibyo muzemuke bikenewe.
Kinachomsababisha kusema ya kwamba matengenezo ya afya yanahitajika,
Ntabwo abantu benshi cyane bazi ko ubugorozi bukenewe bw'amagara mazima.
watu wengi hawajui kwamba matengenezo yanayohusika na afya yanahitajika.
Abantu benshi cyane bazi ngo ubugorozi ni ukuva mu idini gusa.
Watu wengi sana wanafikiri kwamba matengenezo ni kutoka kwa dhehebu peke yake.
Reka da, ahubwo wamaze no kuvamo
Hapana. Bali baada ya kutoka kwa dhehebu la uongo, hapo ndipo unakubali kuwa mtengenezaji ambaye anajitengeneza.
niho uba wemeye kuba umugorozi wigorora, kuko nawe ufite aho wagoramye.
Kwa sababu na wewe katika maumbile yako kuna sehemu za tabia ambazo zimepotoka.
Ati yewe, usomye mu gitabo cyitwa Ibihamya umuzingo wacyo wa 2,
Ukisoma katika kitabu cha Shuhuda gombo la pili,
mu kigwa kitubwira ngo kuri mouvement de réforme doit commencer, niho Inkubiri ikomeye y'ubugorozi igomba gutangirira ku bukristo mu muryango.
Hapo ndipo juhudi kabisa ya matengenezo yanayohusu afya na sheria za familia zitaanza katika unyumba.
None niba mwankurikiranye, ubwo noneho n'umuryango kuwutunganya nabyo ni ubugorozi.
Kumbe sasa hata kusawazisha familia nayo ni matengenezo.
Mwijya mutumbira hamwe, indyo imwe ntabwo itunga umubiri.
Sio vizuri kuangalia sehemu moja, sababu mulo wa aina moja haiwezi kuhuisha mwili.
Mu gitabo cyitwa Ubutumwa ku basore,
Kitabu kinachoitwa Ujumbe kwa Vijana,
mu kigwa cya 71,
sura ya 71 ama 71,
abazasoma ni ipaje 271.
Ni ukurasa wa 271 ama 271.
Reka ngerageze kuhasoma naho nihuse
Atajaribu kusoma sehemu hiyo kwa haraka
kugira ngo nibura mwumve.
Ili tuweze kusikia.
Haranditse ngo la science de la vie, ubumenyi mu birebana n'ubuzima bw'abantu.
Anasoma Maarifa yanayohusika na afya za watu.
Ahangaha mubyumve neza.
Hapa msikie vizuri.
N'ubu mvuze ngo siyanse,
Hata kama anasema mambo ya ujuzi ama sayansi,
ubwo ishyano riraguye ngo yavuze na siyanse.
Sasa wengine watasema nao wanaanza kujifunza mambo ya sayansi.
Ntimwumvise ko bari kubigisha siyanse?
Tumesikia kwamba wanawafundisha mambo ya sayansi.
Petero ya kabiri igice cya mbere,
Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 5.
umurongo wa 5, Kwizera mwongereho ingeso nziza,
Imani muongezee matendo mema.
Ingeso nziza muzongereho kumenya,
Matendo mema muongezee ujuzi.
Kumenya mukongereho kwirinda.
Maarifa muongezee mambo ya kiasi.
Ubuze mwumvishe kumenya kuvuzwaho atari siyanse.
Sasa mmesikia maarifa yanayotajwa pale ni sayansi.
Kubera iki?
Kwa nini?
Nuko muri Zaburi 139,
Ni kwa sababu katika Zaburi 139 ama 139
havuga siyanse, yavuze ngo ndagushimira ko naremwe mu buryo buteye ubwoba butangaje.
Hayo maarifa yeye Daudi anasema ninakusifu sababu nimeumbwa kwa njia ya ajabu.
Noneho ndetse Paulo we yavuze ati turi ingingo za bagenzi bacu.
Kwa hiyo Paulo Yeye alisema sisi ni viungo vya wenzetu.
Icyo yaravuze ni siyanse.
Kile alichokuwa anasema ni maarifa.
Wanteranirije mu nda ya mama.
Wewe uliniumba nikiwa tumboni mwa mama yangu.
Ni siyanse.
Hiyo kabisa ni maarifa, ni sayansi.
Aravuze ati ingingo zanjye ntiwazihishwe ubwo naremerwaga mu rwihisho.
Anasema ya kwamba viungo vyangu haukufichwa wewe uliponiumba nikiwa ufichoni.
None kino gitabo, Que peut-on faire pour arrêter la vague de maladies et de crimes?
Sasa kitabu hiki
Dukora iki
tufanye nini
ngo duhagarike umuvumba w'indwara
ili tuweze kusimamisha dhoruba ya magonjwa?
Madamu White ni ikibazo abajije.
Dada White ni swali analouliza.
Ni iki twakora duhagarike umuvumba w'indwara n'ubugome
Tunaweza kufanya jambo gani ili tusimamishe kabisa dhoruba ama mafuriko ya magonjwa na uasi
qui entraîne la famille humaine vers la ruine et la mort, biri gushushubikana umwana w'umuntu
ambavyo vinampeleka kwa nguvu sana, kwa kasi mwanadamu,
ngo ajye mu muvumba wo kurimbuka n'urupfu?
Ili mwanadamu aelekee katika shimo la mauti.
S'il est vrai que la cause principale des mal provient de ce qu'on se livre aux appétits et aux passions, niba ari ukuri ko ingingo y'ingenzi y'ikibi ari ipfa n'irari,
Ikiwa ni kweli ya kwamba hatua ya kwanza inayopeleka watu mautini ni uchu na tamaa.
Iyo biranshimisha iyo nsomye igifaransa muri kino gihe.
Hapa kabisa anafurahi anaposoma lugha ya Kifaransa akiwa katika eneo hili.
Le premier pas dans la voie de la réforme, intambwe ya mbere abantu bazaba bakandagiye mu bugorozi.
Hatua ya kwanza watu ambao watakuwa wamekanyanga kabisa katika matengenezo.
Intambwe ya mbere y'uko umuntu azaba ashinze ikirenge hehe?
Hatua ya kwanza ya kuwa mtu ameingia katika matengenezo.
C'est là de mettre en pratique une leçon de tempérance et de maîtrise de soi-même. Umuntu uzaba ukandagiye mu bugorozi neza,
Mtu ambaye atakuwa amekanyanga kabisa, ameingia, amezama ndani ya matengenezo, sio kando, ya sio kuruka, Akienda hatua kwa hatua kuingia ndani ya matengenezo.
adasimbutse, akomeje urugendo mu bugorozi. Ikirenge cya mbere gushinga mu bugorozi ni ukomera kwirinda no kwitegeka.
Hatua ya kwanza kuingia katika matengenezo ni kujua kuwa na kiasi na kujitawala.
Mubona ko abenshi bakiri kure noneho.
Hamuone ya kwamba wengi wako mbali na matengenezo.
Mbese ubwo ubirwanya azakandagiramo ryari?
Sasa mtu ambaye anapiganisha mambo ya kiasi ataingia ndani ya matengenezo wakati gani?
Ubugorozi noneho ni bwoko ki?
Sasa matengenezo hayo ni aina gani?
Mutemera intambwe ya mbere.
Matengenezo ambayo hayakubali hatua hiyo ya kwanza ya kiasi.
Ingingo 10 ngiye kuvuga ndaba ninjiye mu buvuzi nyirizina, kuko ni ibice bitatu ndangije icya mbere.
Hatua 10 ambaye anataka kuongea ama vipengele 10 atakuwa ameingia kabisa ndani ya mambo ya matibabu, sababu kipengele cha kwanza anamaliza.
Icya mbere kwari kubereka ko byemewe n'Imana,
Ya kwanza ni kutuonesha kwamba inakubaliwa na Mungu, sio kwamba ni mabunifu ya wakati huu,
si ibihimbano bya kino gihe, byakozwe n'abakurambere n'abahanuzi n'intumwa na Yesu yarabikoze.
bali wababu, wazee na manabii na mitume walifanya na Yesu pia alifanya.
Umugambi w'ubutumwa bwiza, umutima ugomba gukira icyaha, umubiri ugakira indwara.
Shabaha ya habari njema, moyo unapashwa kupona dhambi na mwili unapona magonjwa.
Ni Zaburi 103 umurongo wa 3.
Ni Zaburi 103 mstari wa 3.
Umutima ugomba gukira icyaha
Yaani moyo unapashwa kupona dhambi,
kandi umubiri ugakira indwara.
mwili nao unapona magonjwa.
Ubwenge bukamenya gutandukanya icyiza n'ikibi.
Akili ama fikra zinatambua kutofautisha baya na jema.
Umubwiriza 7:12.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12.
Ubwenge ni ubwugamo,
Hekima ni kinga,
nk'uko ubutunzi ari ubwugamo.
kama vile utajiri ni kinga pia.
Akamaro ko kumenya naka ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ubufite.
Mafaa ya maarifa ni hii, ni kwa sababu hekima inalinda na kukinga uhai wa yule aliye na hiyo hekima.
Ingingo ya 3, ukuri gutandukana n'ibinyoma.
Hatua ya 3, ukweli unatengana na uongo.
Ntabwo bijya byivangavanga, ntabwo kimwe ari ibiryo ikindi kiba umunyu.
Yaani ukweli sio chakula, uongo uwe chumvi, hapana, havichangamani.
Iyo ugiye mu binyoma wowe n'ukuri muratandukanye.
Wewe ukiingia katika uongo ni kusema unatengana na ukweli mara moja.
Ntugatangare umunyabinyoma abeshye, niko kazi ke,
Usishangae muongo akisema uongo ndiyo kazi yake.
azabireka bugeze mu kuri.
Ataacha kusema uongo akishatengana na uongo, akishaingia ndani ya kweli.
Ku ngingo ya 4, ubuvuzi bw'Imana
Kwa hatua ya 4, matunzo ama matibabu kutoka kwa Mungu
butandukanye n'ubupfumu.
ni tofauti kabisa na matibabu ya ufumu.
Aka kantu mukamenye neza.
Yaani matibabu ya umizimu tuyajue kabisa, tujue matengano, utofauti huo.
Mu gitabo mfite cyitwa Santé par les plantes,
Kitabu ambacho kinaitwa Uhai Unaotokana na Majani.
hatubwira ko tugomba kuvurisha ibyaremwe,
Yaani kitabu hiki kinatuonyesha kwamba tunapashwa kutibu ama kutunza tukitumia viumbe.
ariko muri bya bindi nabwo bwagenewe umubiri.
Lakini vile viumbe pia ambavyo tunatumia kwa matibabu ni vile ambavyo Mungu alivitayarishia mwili.
Iki kimera tukakikoreshaho ibintu 15.
Mimea hii tunaitumia kwa njia 15.
Rero ku bagura imiti n'abakunda ubuzima,
Sasa kwa wale watu wanaonunua dawa na wale wanaopenda afya zao,
ntukabaze mu bagorozi imiti y'ibitambikiro,
usiulize kwa watengenezaji zile dawa za mitambikio za umizimu za pepo wachafu.
ntukababaze amavuta y'intare.
Usiulize watengenezaji mambo ya mafuta ya simba.
Niba barayikamye itashye ntumbaze,
Sijui kama ile mafuta waliikamua jioni ikitoka malishoni, sijui.
ntibayikama yapfuye, ko n'ubundi busanzwe icyapfuye ntikireta.
Mnyama aliyekufa hawezi kuwa na maziwa. Hawawezi kukamua simba akiwa amekufa.
Uwababaza aho bayaguriye kuri busheri yayo ntayo babona.
Sasa ukiuliza hii mafuta ya simba mumeyanunulia wapi, ni wapi simba wanachinjiwa, hawawezi kusema.
Uretse no kutuvura, iri mu rutonde rw'ibizira.
Hata kinyume kabisa na kuwa dawa zetu. Simba ni mmoja wa wanyama najisi.
N'ababigurisha ntibazi aho babikuye, ariko n'ababibeshya ko ni ukubeshya.
Na wale wanaouzisha ile wanaosema ni mafuta ya simba hawajui ilitoka wapi, na wale wanaoshuhudia ni uongo.
Iyi nyamaswa bita lion
Mnyama yule ambaye anaitwa simba.
nta nubwo iri mu nyamaswa bita les animaux féroces, iri muri animal sanguinaire.
Aha, mnasikia aina hao wanyama?
Ntabwo iri mu bwoko bw'inyamaswa z'inyambaraga,
Ni kusema hahesabiwe katika wanyama wenye nguvu,
ahubwo ni inyamaraso.
bali ni wanyama wa damu.
None twebwe tubuzwa na za herbivore muri kino gihe, izirya ibya byatsi twabibujijwe.
Sasa sisi tumekatazwa hata wanyama wanaokula majani.
Nta miti tugira yo gusiga umuntu ngo atazarumbya.
Hatuna dawa za kupaka mtu ili atakapolima avune mavuno mengi, shamba lake lisiharibike.
Asabwa guhinga imyaka 2 yeza,
Anapashwa kulima mazao ya ardhi itakayozaa vizuri na kutoa vizuri.
Ariko imyaka 2, ku mwaka wa gatatu akarumbya ngo atirata.
Miaka miwili. Ni kusema unaweza kulima mwaka mmoja unavuna vizuri, mwaka wa pili unavuna vizuri, lakini mwaka wa tatu mavuno yanaharibika, ili usijisifu.
Ingiza kwa kubyara kabiri, ubwa gatatu wenda ikabyara, ku bwa kane ikarambura cyangwa igapfa, kugira ngo utazirata umenye kuri mu isi.
Mifugo yako inaweza kuzaa leo, kesho unaona kabisa inazaana, lakini siku nyingine wanakufa, ili na wewe usijisifu kwamba labda wewe ndio uko na mkono wa kufuga vizuri.
Ibyo byo kwisiga ngo kugira ngo utazagira umukoshi, wagize umukoshi waza mu isi.
Kule kujipaka dawa eti usipate mwaku ama mkoshi. Wakati ulizaliwa, siku ulizaliwa, ulikuwa umeingia ndani ya mwaku ama ndani ya mkoshi.
Bisome mu Byahishuwe 12, naho wasi wowe ugushije ishyano.
Soma Ufunuo sura 12, maandiko inasema ewe dunia ama ewe nchi na wanaoikaa, ole wenu.
Aho badapfa, aho batarwara, aho badahunga ni hehe ku isi?
Mahali ambapo hawakufi, hawagonjwi, hawakimbii, hawana vita ni wapi duniani?
Arangiza ndagira ngo wumve ko nta miti y'abagorozi yo gusiga umuntu ngo atagira umukoshi.
Hapa kabisa usikie ya kwamba mwalimu anataka kutuonya, hakuna dawa ya watengenezaji ya kupaka mtu ili asipate mwako ama mkoshi.
Ingingo ya gatatu ya kane ni ubuvuzi bw'Imana butandukanywa n'ubw'abapfumu.
Hapa ya ine ni matibabu kutoka kwa Mungu ambao ni tofauti kabisa na matibabu ya wale wenye pepo wachafu.
Ibitangaza by'Imana bigatandukanywa n'ubumago.
Miujiza ya watu wa Mungu kutoka kwa Mungu ni tofauti kabisa na miujiza ya wenye pepo ambao ni wapagani.
Petero yahagaze imbere y'impumyi,
Petro alisimama mbele ya mtu kipofu,
arangije arayibwira ati twebwe nta mafaranga tugira, icyo ni ikiremwa.
akaambia kipofu, ni kilema. Mlemavu huyo kilema. Petro alisimama mbele yake akamwambia sisi hatuna pesa.
Arangije aramubwira ati
Kisha akamwambia
icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu,
kile tulicho nacho tutakupatia kwa jina la Yesu.
haguruka ugende.
Simama na utembee.
Ntiyamuhushye,
Hakumupulizia pumzi, hakumupaka mafuta ama kitu kingine,
ntiyamusize, kandi ntabwo yigeze abwira abandi ngo mujye mubazana mbavure.
wala hakuambia watu wengine muwe mkileta wagonjwa kwangu mimi ni watibu.
Niho ibitangaza by'Imana bitandukanye n'ubumago.
Miujiza ya watu wa Mungu, miujiza kutoka kwa Mungu ni tofauti kabisa na watu wanaotumia pepo wachafu.
Gatandatu, Tuvurira ubuntu.
Ya sita, tunatunza ama tunatibu kwa neema ama kwa bure.
Niko twabwiwe ngo muhere ubuntu namwe muzatangire ubundi.
Ndivyo tuliamriwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tumepata bure nasi tutoe kwa bure.
Nta kimenyane,
Hakuna mambo ya kupendelea, hakuna mambo ya undugu, hakuna mambo ya urafiki, hakuna mambo ya kuomba pesa.
nta kivandimwe, nta bucuti, ntamufuragiro, nta nukira uzansure.
Na hakuna kusema kwamba ukishapona magonjwa yako basi uje uniangalie.
Ntabwo tuganyira abarwayi ngo twebwe isabune yashize.
Hatuambie wagonjwa kwamba kwanza sisi hatuna sabuni, hatuna chumvi nini. Hapana.
Imivurire yacu
Matibabu ambayo tunatumia
itandukanywa no kuvura ugambiriye kugurisha imiti.
ni tofauti kabisa na namna mtu anavyotibu mgonjwa akiwa na kusudi la kuuzisha madawa ama kuuza dawa.
Uwaranguye sezame,
Yule ambaye amenunua sezame,
uwaranguye elayo,
yule ambaye amenunua mafuta ya mzeituni, yule ambaye amenunua asali, anaanza kukwambia eti sasa na mimi sasa nimeanza kutibu wagonjwa.
uwaranguye ubuki, agatangira akubwira ati rero nanjye burya nsigaye mvura. Ntabwo wari ubizi?
Haukuwa unajua?
Nasomye ibitabo.
Mimi nimesoma vitabu.
Yarangiza ukaza ukivuza.
Kisha unakuja ili akutunze magonjwa yako.
Yarangiza ati ikintu cyakuvura rero
Sasa nakwambia kitu ambacho kitakuponya magonjwa haya ni ufuta ama sezame simsim.
ni sezame. Kandi wowe wakoresha ibiro 3.
Na wewe dawa yako itaponywa na kilo 3, 3 kilo za sezame.
Uzarya ibiyiko 3 ku munsi.
Kila siku utakuwa unakula 3 cuillères ama vijiko vitatu.
Arakubeshye.
Anakudanganya.
Ikiyiko muri siyansi cya sezame barya ikiyiko kimwe ku munsi.
Ni kusema ufuta ama simsim sezame kwa siku moja ni kijiko kimoja.
Birenze saa 6 y'amanywa ntiyongera kuribwa.
Zaidi ya mchana, yaani tangu saa 6 mchana kwenda masaa ya jioni, hairuhusiwi kukuliwa sezame.
Iri mu bifite amavuta menshi, igira indigestion, iratinda, ntigogorwa neza.
Sezame ni nafaka ambazo zinakuwa na mafuta mingi, haikubaliwe kukula usiku ama jioni, sababu inashinda mambo ya uyeyushaji wa chakula.
Kuyivurisha ugambiriye ngo bayikugurire ishire, waba udahuye n'ubutumwa bwiza.
Kuitumia wewe unaiuzisha wagonjwa, kwa sababu wewe unasema wewe unatibu wagonjwa, halafu unaanza kuwaelekeza kwamba iko kwangu kusudi iishe haraka. Ukiuzisha ni tofauti kabisa na habari njema.
Ibyo icyakora ababigurisha batavura nta teka tubaciraho.
Ila wale wanaofanyia biashara hiyo sezame na wao si matabibu wa kanisa, sisi kabisa hao hatuwahukumu kwa lolote.
Ababivurisha kandi bakanabigurisha ariko atari abagorozi nta teka bacirwaho.
Wale ambao si watengenezaji, ambao wamejenga duka lao, wanatibu wagonjwa kutumia zile hai sezame na vingine ambavyo wananunua na wanawauzia watu, kama wao si watengenezaji, hatuwahukumu kwa lolote.
Abapagani bazanye karoti zabo, bakaba bazanye za onyo zabo n'indimu, bakaba bashyize muri iriya rembo, ubu bari kuvuga ngo ubu bari kuvuga ngo umucyo wanyu uzarasira ku mahanga,
Wale wapagani ambao wameleta karoti, sezame na vingine onyo ambao wanauzisha pale kwa barabara hapa kwa mkutano wetu, wale ni kusema unabii unasema nuru yenu itawaangazia mataifa.
amahanga azagana umucyo wanyu
Mataifa watakujia nuru yenu wakati mtainuka na haki.
igihe muzaba mubyukanye kurabagirana. Bazavuga bati nimuze tujye ku musozi Siyoni,
Watasema, njoni twende kwenye mlima Sayuni, watufundishe njia za Mungu, nasi tuenende katika njia hizo.
batwigishe inzira z'Imana, natwe tuzigenderemo. Ayo ni amahirwe yabo.
Hiyo ni fursa, ni bahati yao.
Ariko ku ngingo ya gatandatu,
Lakini kwenye hatua ya 6,
Kuvurira ubuntu bitandukanywa no kuvura ugambiriye kugurisha imiti.
yaani kutibu kwa bure, kutunza magonjwa kwa bure ni tofauti kabisa na kutunza wagonjwa ukiwa na kusudi la kupata faida kwao.
Ku ngingo ya karindwi, tugomba kwerekana indwara ziterwa n'imico mibi
Hatua ya 7, tunapaswa kuonesha magonjwa yanayosababishwa na tabia mbaya
n'iziterwa n'imyifatire mibi.
na magonjwa ambayo yanatokana na mwenendo usiofaa.
Imico mibi itera indwara.
Tabia mbaya zinasababisha magonjwa.
Usabwa guseka inshuro 14 ku munsi,
Inakupasa kucheka mara 14 kwa siku.
zikangana izo nshuro zikangana n'iminota 15.
Hizo nafasi hiyo, idadi ya kucheka inalingana na dakika 15 katika masaa 24.
Ugaseka uri kumwe n'uwo washatse,
Unacheka ukiwa pamoja na yule ambaye ni mwenzio, mke wako ama mume wako.
ugaseka utwana dukubaganye,
Unacheka ukiwa pamoja na watoto wako.
ugaseka udukoko turwanye mu mbuga.
Unacheka kuku ambao wako kiwanjani wakipigana, wakiumana yani.
Guseka konyine ubwako,
Kucheka kwenyewe.
abantu baseka izo nshuro mvuze,
Watu ambao wanacheka mara 14 kwa siku.
mbese mwasekara?
Simucheki.
Murakoze.
Asante sana.
Buriya amaraso agize ibyo bita vitesse voulue, umuvuduko ukenewe.
Yaani ni kusema damu ukicheka tu damu inakuwa na nguvu ya kutembea kabisa haraka.
Aho yari akonje arashyushye,
Pale damu ilikuwa na ubaridi inachemuka.
aho atari ari kugera mu mutwe arahageze.
Mahali ambapo damu ilikuwa haiwezi kuingia kwa kichwa sasa inafika.
Ubwo mubaye nk'umuntu uteye akabuye mu kidendezi cy'amazi.
Sasa ninyi mnakuwa kama mtu ambaye anatupa jiwe kwenye dimbwi la maji. Unaona kwamba maji kale kamviringo ka jiwe kanapanuka.
Ubu ku mugabo n'umugore bagiye kuryama basetse, ntabwo imibiri yabo yabatenguha.
Ni kusema mume na mke ambao wanakwenda kulala wakiwa wana furaha na tabasamu na kucheka, miili yao haiwezi kuwa na ubaridi.
Atambutse.
Hapo anapita.
Umuntu asaza yibuka,
Mtu anakuwa mzee akiwa na kumbukumbu za kichwani, anakuwa na mifupa ambayo ni imara wakati anaishi kwa kucheka.
agira amagufa akomeye iyo aseka, ibyo kurya binogeka neza,
Yaani digestion ama uyeyushaji wa chakula unafanyika kwa utaratibu mzuri.
asinzira neza kuva ku myaka 18 kugeza kuri 65.
Anasinzia vizuri tangu miaka 18.
Kuva ku myaka 18 kugeza 65.
Yaani kutoka miaka 18 hadi miaka 65.
Abatarasomye Bibiliya baravuze ngo beka nibyo gusinzira byabizanye ati.
Sasa wale ambao hawakusoma Biblia wanaweza kusema mbona analeta mambo ya kulala na kusinzia, analeta kwa njia gani?
Ngo none kandi guseka byo kandi ngo nabyo biri muri Bibiliya.
Sasa kucheka nayo iko ndani ya Biblia.
Imbuto z'umwuka aravuze ngo ni ibyishimo.
Katika tunda la Roho na furaha iko ndani.
None se hari ukuntu wakwishima udasetse?
Sasa kuna namna utafurahi bila kucheka.
None se nzaya nsinzira niziguye kuko Uwiteka wenyine ari wumva kuba amahoro. None se gusinzira ntabwo biri muri Bibiliya?
Aha, anasema nitakuwa nikisinzia nikiwa na tumaini kwa sababu nimepewa amani.
Yarangiza ibyo ku bana bato bakura vuba cyane.
Sasa kwa watoto wadogo wanakuwa haraka sana.
Guseka nabyo birakenewe.
Kucheka nayo inahitajika.
Noneho izo ni indwara ziva ku mico mibi. Iyo abantu badaseka bararwara rero.
Watu ambao hawacheki wanapatwa na ugonjwa.
Hari imyifatire mibi.
Kuna tabia ya kuna mwenendo usiofaa.
Murihangana mwebwe nk'abarino.
Mtavumilia ninyi kama watu walio hapa.
Ingendo zanyu hari imyambarire zibemerera, ariko musabwa kujya mwikiza igihe cyose mutuje.
Aha, safari zenu kuna mivalio mnayokubaliwa, lakini wakati mnatulia nyumbani hiyo mivalio mnaibadilisha.
Ni koko muri kuri za moto
Ni kweli mkiwa juu ya pikipiki
cyangwa muri hejuru ya Daihatsu
au mkiwa juu ya roli ama juu ya gari hizo ambazo zinabeba mizigo, ninyi akina mama,
mwa bagore mwe, mujye mwambara imyambaro yabakingira ubwambure ariko undi muntu atareba.
aha, muwe mnavaa hizi nguo zinazokinga aibu yenu, ni kama training, kama suruali, lakini ambazo mtu hawezi kuona.
Yarangiza mbese wowe ntukabigira ubusirimu, ni akaga urimo ugomba kwambara
Wewe usione kwamba hiyo mivalio ni maendeleo uko nayo ambao unaweza kuvaa wakati wote. Hapana, ni hatari ndio inakufanya uvae hiyo, kwa sababu labda pikipiki inaweza kukuangusha, watu wengine wanakunyanyua, basi wasione aibu ya uchi wako.
bitewe n'uko moto yabahirika, abandi bakaguterura. Bakwiriye kutabona ubwambure bwawe. Ariko nugera iwawe,
Lakini ukifika kwako nyumbani,
mu gitabo cyitwa Santé féminine, amagara mazima y'igitsina gore,
yaani kitabu ambacho kinaitwa Afya Njema ya Jinsia ya Kike,
paji yacyo ya 57,
ukurasa wake wa 57 ama 57, imeandikwa
haranditse ngo toute femme qui évite le bon comportement, umugore wese uhunga kwifata neza,
kila mama ambaye anakimbia kujishikilia vizuri,
ouvre la porte à la maladie, abakinguye irembo ry'indwara zinyuramo.
pale amefungua lango la magonjwa.
Toute femme sage, umugore wese ufite ubwenge,
Kila mwanamke ambaye ana busara,
doit éviter les culottes, les maillots et les pantalons. Uyu mugore wese w'umunyabwenge
huyu mwanamke ambaye ni mwenye busara ama ni mwenye hekima,
ahunga amakabutura,
ajiepushe kabisa na makapitula.
bwa bukabutura bufashe bita maillot,
Tule tukapitula ambacho tunashikilia ambacho wanaita mayo,
ndetse n'ibyo bita pantalon.
hata na suruali ama pantalo mnasikia.
Bandika hepfo ngo pourquoi,
Sasa swali nauliza, kwa nini?
ngo imibiri yabo iyi appareil ya hano iwabo reproducteur
Ni kusema hii sehemu ya wanawake hii ya chini ya kitovu cha,
ngo ikeneye imyambaro itabafata mu nda ngo ibafate,
yaani hii sehemu hii viungo inahitaji nguo ambazo haziwabani.
yarangiza n'izitabafunze, kuko kugira ngo infection, bagira infection vuba cyane.
Ni kusema wajiepushe na nguo ambazo zinawabana sana, sababu wanashika maambukizi sana zaidi.
Mu masaha 12 haba hari ibintu umubiri wabo ukoze kandi bihuye n'umwuka udasohoka barwara.
Ni kusema katika masaa 12 kuna viroboto, yani kuna viini ambavyo vinatengenezwa na miili yao, na tena visipotoka nje kwa pumzi anaweza kupata na magonjwa.
Nicyo gituma mubona muri kino gihe hariho infection urinaire cyane.
Ndiyo maana mnajua kwamba nyakati hizi kuna magonjwa ya ambukizi ya jinsia hasa.
Iyo ndwara bita infection niyo bita intandamyi.
Sasa yale magonjwa mabaya ambukizi ni yale magonjwa ya chini ya kitovu kwa mama.
Ivurwa n'iki?
Sasa inatunzwa na nini?
Ivurwa n'inzuzi Z'ibihaza zumye.
Kokoliko, mbegu za mabogi malenge ambazo zinakauka.
Ni ibiyiko 3 arya mu gitondo ataranywa amazi.
Yaani Kuruje mbegu zake zile ndizo zinatibu magonjwa yale.
Graine de courge.
Mbegu za kuruje, mbegu za malenge, mbegu za maboga.
Ibiyiko 3 mu gitondo utaranywa amazi.
Ni kusema vijiko 3 asubuhi kabla haujakunywa maji, yani asubuhi sana.
Nyuma y'amasaha 2 ukanywa amazi.
Baada ya masaa 2 ukunywe maji.
Saa 6 yuzuye ukarya karote 2.
Saa 6 kamili ukule karoti 2.
Saa 12 ya nimugoroba ukarya tungurusumu 3.
Basi saa 12 za jioni unakula hai punje 3.
Ukabikoresha iminsi 7.
Unatumia hiyo dawa kwa siku 7.
Yarangiza ariko tungurusumu ukayikoresha n'igihe waba uzi ko uri igitsina gore ukaba uzi ko udatwite.
Lakini kutumia hai ni kwamba ukiwa mama ni ushuhudie kwamba wewe hauna mimba, si mjamzito.
Tungurusumu iri mu byo kurya bita ngo ni bikora icyo bita contraction utérine. Hari igihe nyababyeyi yizunguza cyane.
Ni kusema hai ina nguvu ambazo zinafanya kizazi cha mama kutingisika sana.
Ikaba ishobora gutuma gukuramo inda ntoya cyangwa iyikuze.
Inaweza kusababisha mimba, yani avortement, kuporomoka kwa mimba ndogo, mimba changa ama mimba ambayo inakomaa.
Uwo muti nawurangije.
Hiyo dawa tayari amemaliza.
Reka njye ku kindi cyatsi cyabikora.
Anaingia kwa jani lingine ambalo linaweza kufanya ambayo inaweza kusaidiana na hiyo.
biherekeza, Uko izo mbuto nzivuze,
Vile ametaja hizo mbegu,
niko no kubakubaganye b'abakobwa n'abasore cyangwa abagabo n'abagore bagasambana.
Ni kwamba kwa wanaume ama wanawake, wavulana ama wasichana, wale ambao wametenda tendo la ndoa
bakafura n'indwara bita syphilis et blennorragie,
wanakutana na magonjwa hayo ya sifilisi ama blennorragie.
Bakeneye ikintu bita kenkina gusa kuko
hao wanahitaji kupata unga ama ngozi ya kenkina.
Yarangiza bakaba bashobora kuyinywa no kuyisiga cyangwa se kwicara mu mazi itetswemo.
Wale wanaweza kuikunywa ama kuipakaa wakiiweka kwa maji.
Nagira ngo ibyo twari kwerekana indwara ziterwa n'imico mibi n'iziterwa n'imyifatire mibi.
Ilikuwa ni kuonesha magonjwa ambayo yanatokana na tabia mbaya ama mwenendo usio safi.
Ku ngingo ya 8, ni indwara ziterwa n'imirire n'iminywere itemewe n'Imana.
Kwa hatua ya 8, Ni magonjwa ambayo yanasababishwa na ulaji na unywaji usiokubalika kwa Mungu.
Umuntu akeneye kuvura uno mutwe gusa.
Mtu anahitaji kutibu hiki kichwa tu.
Hari igihe cyo kuvura amagufa,
Kuna wakati wa kutibu mifupa, Lakini ataanzia kwa kichwa.
ariko ndahera ku mutwe. Iyo wibagirwa,
Unapokuwa mtu msahaulifu,
iyo ushyuha mu birenge,
unapokuwa mtu ambaye unapata kifukuto ama joto ndani ya nyayo za miguu, unapojihisi ama unaposikia uchovu kwenye mabega,
urushye mu bitugu, yarangiza kumva buri gihe udashaka kuvuga,
wakati mwingi unajihisi kwamba hutaki kuongea, mara nyingi unasahau sahau,
wibagirwa kenshi, ukeneye ibi bintu bitatu ngiye kukubwira.
Unahitaji vitu vitatu ambavyo anataka kusema.
Ukeneye itunda bita avoka.
Unahitaji tunda la avocado.
Ukeneye iryitwa orange.
Unahitaji tunda la machungwa.
Ukeneye céréale yo mu bwoko bita uburo, ibinyampeke.
Unahitaji ulezi ambayo ni nafaka mojawapo wa nafaka, ulezi.
Yarangiza ukeneye inkaranga zidakaranze.
Na unahitaji kalanga, njugu kalanga ambazo hazikukaangwa kwenye sufuria.
Ibyo iyo ubiriye,
Unapokula hivyo vitu,
ukabikoresha gatatu mu cyumweru,
unavitumia mara 3 kwa juma, unavitumia kwa muda wa mwezi mmoja,
ukabikora ukwezi, ubwo wongera kugira icyo bita rendement psychologique complet. Noneho ubwenge bwawe bujya ku gihe.
Ni kusema akili yako, fikra zako itaenda kwa wakati mzuri, kwa sehemu nzuri.
Umenya gupanga ibyawe,
Unaweza kupanga mambo yako, unaweza kujichukulia vizuri, unaweza kuchukua uamuzi unaofaa, unaweza kuishi vizuri na watu wengine.
ukamenya kwifata neza, ukamenya gufata imyanzuro ikwiriye, ukamenya kubana n'abandi, mu bihe bibi ukihangana.
Katika nyakati mbaya unakuwa mvumilivu.
Iyo ndi kubabwira rero ngibi,
Wakati anawaambia mambo kama haya,
babandi burira n'ahadakwiriye,
wale ambao wanapitia njia ambayo hata haifai,
ngo yavuze ngo muri avoka harimo umwuka wera.
Wanasema eti amesema eti ndani ya avoka kuna Roho Mtakatifu.
Ese waguha umwuka utagira umubiri wawe umukristo?
Sasa ukipewa roho bila mwili utakuwa Mkristo?
None se umwuka yahingira umuturanyi?
Hapana. Sasa Roho Mtakatifu bila mwili anaweza kulimia jirani?
Ntuzi ko umwuka ayobora iyi mpagarike nzima?
Roho Mtakatifu anaongoza muonekano wote wa mtu.
Kwirinda gukosora umubiri, umwuka akawukoresha.
Yaani kiasi kuna korije, kuna kukosoa mwili, alafu Roho Mtakatifu anatumika ndani ya mwili huo.
Aha ndatambutse ngiye mu magufa 206 niyo umuntu afite wese,
Hapo anapita, anaingia kwa mifupa. Mtu mzima ana mifupa 206, na mzungu ana 206, na mweusi ana 206, muhitaji ama maskini ana 206, tajiri ana 206, mweupe na mweusi wote, yule ambaye alisoma na yule ambaye hakusoma.
n'umuzungu n'umwirabura n'umukene n'umukire, inzobe n'urukara, uwize atarize n'utarize, aya magufa barayanganya.
Yaani tunalinganisha mifupa sisi wote.
Niyo gituma twese dufite icyo dushimira Imana ku birebana n'impagarike yacu.
Ndiyo maana sisi wote tuna kile cha kumsifu Mungu sababu ya maumbile yetu.
Aya magufa akeneye amoko atatu y'imboga.
Mifupa yetu inahitaji aina tatu za mboga.
Ni imboga zifite ibara ry'icyatsi kibisi gitsibaze, icyo bita verte foncé, légume verte foncé.
Ni mboga ambazo zina rangi ya kijani kibichi kabisa.
Dukeneye imboga zifite ibara ry'umuhondo,
Mifupa yetu inahitaji mboga ambayo ina rangi ya kimanjano.
hano ni karoti.
Hiyo ni karoti.
Dukeneye imboga zitukura,
Tunahitaji mboga ambayo ina rangi nyekundu,
ni beterave cyangwa tomate.
ni kama beterave ama tomate, nyanya.
Izi mboga iyo zihuye,
Hizi mboga za aina tatu zinapokutana kwa mwili,
ibyo bita biyo yazo zihuye zikazana amakama yazo wazitetse,
yaani zinapokutana halafu zinaleta ile majimaji yake ya mlenda mlenda,
nizo zinjira hagati y'igufa mu musokoro.
ndizo zinaingia ndani ya mfupa katikati, zinaweka mafuta ndani.
Ni Imigani 3 umurongo wa 8,
Ni Mithali 3 mstari wa 8.
umurongo wa 7 uravuze ngo ntukishime ubwenge bwawe,
Mstari wa 7 inasema usijivune kwa akili yako mwenyewe,
ujye uva mu byaha, ujye wubaha Imana kandi uve mu byaha,
achana na dhambi, umheshimu Mungu.
bizatera umubiri wawe kuba mutaraga,
Itafanya mwili wako uwe na afya njema na utakuwa na mafuta ndani ya mifupa yako.
ukagira n'imisokoro mu magufa yawe. None ku bw'ibyo imboga ujye uzirya.
Basi kwa hiyo uwe mlaji wa mboga.
Yarangiza icyo ni kimwe, ni ukugaburira amagufa.
Hiyo ni moja, ni kulisha mifupa.
Ndatambutse ngiye ku mutima.
Anavuka, anatoka kwa hatua ya pili, anaingia kwa moyo.
Umutima wonyine ubwayo gusa, umutima ni inyama ifite ibyumba bine, iba ibumoso mu ibere ry'ibumoso.
Moyo wenyewe, yaani moyo ni nyama ambayo iko na sehemu nne, inakuwa chini ya titi la mkono wa kushoto.
Iyo umuntu awurwaye,
Mtu ambaye anagonjwa moyo, sikia dalili.
reba uko bimera. Umuriro waka hano mu gitwariro,
Unasikia kifukutu ama joto juu ya utosi wa kichwa.
amaraso azamuka nabi atuma injereri zivuga mu matwi.
Yaani damu inayopanda vibaya inasababisha kelele ndani ya masikio.
Akajagari kayo ko gutembera kw'ayo maraso gatuma amaso areba ibyo bita ibihuzenga, ukarabona hari ibintu binyagara
Kutokuwa na utaratibu kwa mwenendo wa damu hiyo inasababisha macho kutazama vibaya.
bitewe no kuzamuka nabi akora ibyo bita pression exagérée cyangwa icyo bita haute tension,
Kwa sababu ya kupanda kwa hiyo damu kwa haraka sana ikiwa na kasi nyingi,
bituma umuntu agwara ibikanu.
inasababisha mtu kupata maumivu ya shingo.
Iyo ntambara yo kwakira amaraso agenda nabi n'asohoka nabi bituma umuntu agira umusonga mu ibere.
Hiyo vita ya damu inayotoka vibaya na kurudi vibaya inasababisha kichomi kwenye titi.
Bitewe n'uko umutima ukorana n'impyiko, iyo rero umutima wakoze nabi n'impyiko zimererwa nabi muri purification, mu gufatanya koza.
Kwa sababu moyo unatumika pamoja na figo. Moyo unapopatwa na shida na kutumika vibaya, basi inasababisha figo nayo kuwa na shida.
Nuko uko amaraso aba azamuka nabi anakamanuka nabi, uruha amaguru.
Basi kwa sababu damu inapanda vibaya na kushuka vibaya, kwenda na kurudi, unakuwa mchovu kwenye miguu.
Icyo kintu cyo kumanuka no kuzamura bitajyanirana,
Ile mwenendo ya kupanda na kushuka bila kuenenda pamoja sambamba.
umuntu agira igishyosho aricyo bita icyoba, forofere, icyoba.
Mtu anajihisi uoga, hofu ya ndani.
Yarangiza waba uri wenyine uri kurya ukarya vuba vuba,
Basi ukiwa wewe peke yako huku unakula chakula, unakula haraka.
wabyuka, waba uryamye ukangutse mu gitondo ukagira ubute bwo kubyuka.
Asubuhi unatoka usingizini, lakini unakuwa na udhaifu wa kuamka.
Katurebe abantu nibura bafite ikimenyetso kimwe muri ibyo byose mvuze.
Tuangalie watu ambao wako na dalili mojawapo ya hizo ambazo tumesema.
Mutege amatwi noneho mbabwira umuti.
Sasa msikilize dawa.
Ni igitunguru cya oignon gitukura, oignon rouge.
Ni kitunguu cha oignon rouge ama kitunguu maji chekundu.
Ni indimu ariyo bita citron.
Ni citron ama limau.
Ukabikatakata neza ukabihuza iyo salade.
Hiyo ndimu kali na kitunguu cha oignon rouge unavikatakata vizuri vinakuwa saladi ama kachumbari kwa Waswahili wa Tanzania.
Noneho namwe mujye mwumva, ntabwo muzahora hano iwanyu gusa.
Sasa mwe mkisikia hamutaishi hapa kwenu tu wakati wote.
Iyo bavuze ndimu mujye murekeraho mwe gushyiraho na kari, kuko nta bwoko bubaho bundi.
Wanaposema ndimu yaani limau citron, hapana kusema ndimu kali sababu hakuna kali juu yake.
Nta ndimutamu ibaho, ndimutamu ni amacunga.
Yaani ni kusema orange ni machungwa, citron ni ndimu basi.
Noneho kubw'ibyo jya ubyita utyo gusa.
Umuwe mkisikia hivyo, tukisema ndimu msikie kama ni citron.
Noneho kubw'ibyo iyo ubihuje
Basi unapokutanisha onyo na hiyo ndimu,
ugashyiraho ikiyiko cy'ubuki,
unaweka juu ya hiyo salade ama hiyo kachumbari kijiko cha asali,
yarangiza ukabirya.
unakula hiyo saladi.
Haranditse muri kino gitabo,
Kwa kitabu hiki kimeandikwa hivi,
haranditse ngo kaorema tomanje l'oignon cru bien lavé, iyo uriye oignon mbisi kandi yogeje neza,
anasoma unapokula onyo mbichi ambayo ni nyekundu, na tena onyo nyekundu,
oignon mbisi
yaani onyo mbichi,
de préférence avec un peu de miel, by'umwihariko by'akarusho ugashyiraho ubuki buke,
zaidi ya hapo unaweka juu yake asali kidogo, miel,
et avec le citron ugashyiraho n'indimu.
kisha unachanganya na citron ama ndimu, limao.
Wavuze ngo on obtient un remède de premier ordre contre beaucoup de maladies de la gorge, des voies respiratoires, de l'estomac, de l'intestin, des reins, du cerveau, des os, de la peau, spécialement enrouement, toux, grippe, rhinite, infection des bronches, diphtérie, asthme, phtisie, pleurésie, mucosite, constipation, douleur d'estomac, du ventre, rétention d'urine, hydropisie, expiration. Ndabisubiramo izi ndwara zose ndazivuga.
Aha, atazungumza. Mumesikia magonjwa mengi?
Izi ndwara zose ngiye kuzivuga mu Kinyarwanda.
Hizi magonjwa zote ataziongea kwa lugha ya Kinyarwanda.
Uba ubonye umuti mwiza wo mu muhogo,
Yaani umepata dawa nzuri kwenye koo, kwa njia za pumu, kwa njia ya mfuko wa chakula, katika matumbo tumbo, katika figo, katika ubongo, katika mifupa, kwa ngozi, hata kukoromoka kwa sauti na kikohozi na magonjwa ya joto ama ya homa, kufunga kwa pua, kufunga kwa pumu ama pumo, magonjwa ya kwenye koo na kwenye pumu, yani pua ndani,
mu nzira z'ubuhumekero, mu gifu, mu mara, mu mpyiko, mu bwonko, mu magufa, ku ruhu, gusarara, inkorora, indwara y'umuriro, kuziba amazuru, kurwara mu bihaha, indwara y'agapfura, asima cyangwa se ubuhwima,
ni asma na kutapika damu, maji yanaingia kwa pumu, kwa mapafu yani, kukosa choo,
kuruka amaraso, amazi mu bihaha, impatwe, guhora uribwa mu gifu,
kuumwa kwa mfuko wa chakula mara nyingi,
kuribwa mu kiziba cy'inda,
kuumwa kwa tumbo la chini ama chini ya kitovu, kushindwa kukojoa, kuvimba ama kufura mwili,
kunanirwa kwihagarika, kubyimbagirana, guhora ufite imbirayunguru, ubira ibyuya buri kanya.
kuwa na jasho ya kila wakati hata kama haufanye kazi.
Wavuye umutima, mbese hari indwara mwasigaranye mwabonye itavuwe
Umetibu moyo. Sasa mumesikia magonjwa haya yote, si ni mengi sana?
kiretse za zindi zitavugwa n'abagorozi, ni imikesha, ni abandayima. Ibyo rero ko tutabivura ntabwo twenda kubibabwira ibyo.
Aha, sasa yale magonjwa ambayo wanasema eti wamekutega kwa njia ni manda imani, mambo ya mikesha na vingine, sisi watengenezaji hatutibu hiyo.
Ibi bintu uko ari bitatu muzabihuze,
Ni kusema haya mambo matatu muyakutanishe.
yarangiza nimubirye,
Kisha yani ni onyo, ni citro na asali, kisha muikule.
maze muzaba muvuye umutima,
Utakuwa umetibu moyo, utakuwa umetibu mfuko wa chakula ama estoma, utakuwa umetibu matumbo ama intestin, utakuwa umetibu ini ama re.
muzaba bavuye igifu, muzaba bavuye amara, muzaba bavuye impyiko, abatarebaga basoma bazaba bavuye amaso,
Wale ambao macho yao yameanza kuwa vipofu, wanaanza kununua miwani linete, watakuwa wamejitibu.
ubwonko bukora nabi buzakora neza.
Ubongo ambao unatumika vibaya utatumika vizuri.
Bati none hari ikindi uriya musaza azi uretse oignon?
Sasa watu wanasema mbona yule mzee kuna kitu kingine anajua isipokuwa onyo?
None ko ntatanze Imana kuyimenya,
Sasa mbone mimi sikumtangulia Mungu kujua onyo?
ko yabonye yayirema
Mbone Mungu aliumba onyo akaiumba kwa ajili ya watu,
ikayiremera abantu, niba kaba nemera siyanse ngewe,
na mimi ninakubali maarifa.
yarangiza abarwayi bose muzabikora.
Basi wagonjwa wote mtumie hiyo.
UBUGOROZI BW'IBY'AMAGARA MAZIMA
Matengenezo ya afya
ni ukugira ngo twikirishe ibyo bita les remèdes simples et naturels,
ni kwamba tujitibu tukitumia dawa nyepesi tena ya asili.
ni ukwivurisha imiti yoroheje ariko yaremwe.
Yaani ni kujitibu tukitumia dawa nyepesi lakini zilizoumbwa na Mungu.
Iki gitabo nasomaga ni Santé par les plantes, page 209.
Yaani ukurasa wa 209 kitabu hiki cha afya ndani ya majani.
Imana izabidukundishe, izabidushoboze, izabitugezeho, izadukize indwara inyure mu nzira yapanze mu izina rya Yesu.
Mungu atuwezeshe kuyapenda na kuyafikia na kututibu kupitia njia alizozipanga katika jina la Yesu. Amen.
Linda Afya. Kora subscribe, sabone.